Naam, karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na waelekezi wangu ambaye ni Florence Simiyu na Faith Celine Ekuto. Mapema leo tu washukiwa wawili wa wizi wameweza kukamatwa katika eneo la Malakisi, kaunti ya Bungoma. Wawili hao wanadaiwa kuiba fedha kiwango kisichojulikana katika duka moja eneo hilo kabla ya kukabiliwa na wananchi, huku mmoja wao akifaulu kutoroka. Aliyekamatwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malakisi.
Alipomake U-turn akakuja, amekuwa anafagia kila kitu barabara, anagonga watu, anagonga ng'ombe, mifugo yenye kwa barabara. Bahati mbaya gari ikakuja ikaanguka hapa. Alipotoka ndani akakimbia kwenda rescue, kwenda kwa polisi. So we solely suspect ni mwizi, kwa sababu tumeambiwa kesi imekuwa pale M-Pesa, walikuwa wanataka kuvandalize waibe pale pesa. So we have no doubt this is a group of vandalism, na ni watu wanafanya misururu ya wizi. Sisi tunakataa wizi at all costs. Kama hatachukuliwa sheria na serikali, raia watachukua sheria na wafanye jinsi watakavyo secure biashara yao.
Nimeajiriwa hapa kufanya kazi na Western Breed. Tumeona kitu ya ajabu sana kuona tu mtu anakimbia kutoka kwa M-Pesa fulani atakuwa anataka kuvandalize aibe. Sasa tumekabiliana, tumepata hii. Ya pili, naomba serikali, hata hii imekuwa tauni kubwa, kila wakati wawe kwa patrol. Angalau hawakukuwa, lakini sisi wananchi tumejaribu mpaka tumepata.
Tumeona hapa Malakisi ni kitu ya ajabu sana. Jamaa kukuja na gari akitaka hata kuua watu, tayari ameua ng'ombe zimekufa. Sasa kitu kilioko serikali, mtusaidie tujue hao wezi wanatoka wapi. Asante.